Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu mzee Jafari, mwenyekiti wa tawi la Simba Chui maeneo ya Temeke. Nimekuja kupiga naye story kwenye kile ambacho kinaendelea kunako klabu yake na masuala mengine ya kimichezo. Mimi naitwa Rama Andano Finest. Mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbari kabisa, Director Idrisa, akihakikisha engo zinakuwa sawa. Mzee Marinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifaleku.
Bikhaili kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kumekucha.
Kumekucha.
Maana leo naona umekuja na muonekano mpya leo.
Kila siku mimi naona muonekano mpya. Mimi sivai guo bwana. Wewe ushaanza kusema mimi nimevaa guo guo.
Umekula kodi.
Nasema hivi wewe unaona mimi navaa guo guo bwana, mimi sivai guo guo.
Watoto wa kileo wanaziita kodi. Bwana, tuanzie hapa. Nimesikia mnamtaka Jonathan Sowah mzee wangu.
Jonathan Sowah ni mchezaji. Sawa sawa. Kama yeye ameitaka Simba na Simba imemtaka yeye, hakuna wasiwasi. Tunamkaribisha aje afanye kazi ndani ya klabu ya Simba.
Mtoto wa engineer.
Nani?
Mtoto wa engineer.
Yule Mgana, yule mtoto wa engineer, mtoto wa engineer Mzize. Mtoto wa engineer Mzize ndiye alomlea, sio yule. Yule anatoka Ghana bwana. Yule anatoka Sowah anatoka Ghana.
Gani?
Sema mtoto wa Ghana.
Kwenye moja ya interview yake Jonathan Sowah aliwahi kusema engineer is like my father.
Hiyo unajua kwa sababu ni mchezaji. Kwa sababu ni mchezaji. Mchezaji hawezi akamkashifu kocha, hawezi akamkashifu kiongozi wa nchi wa timu yoyote. Kwa sababu leo anaweza kawa huku, kesho anaweza kuwa kule. Wala haikuwa jambo baya kusema yeye pengine mtoto wa engineer. Sawa sawa, pengine alikuwa anajaribu engineer alikuwa anajaribu kuzungumza naye ili wamsajili, lakini pengine engineer hela imekuwa ndogo, so anakwenda kwenye hela, anakwenda kwenye kutaka kuchukua kwenye pesa, anakwenda kwenye kutaka kuchukua vikombe vikubwa, sio kuchukua vikombe vyetu vya ujanja ujanja hivi mpaka marais wastaafu wasaidie na nini, watu wachukue ubingwa.
Kwenye pesa. Mlisema Singida na Yanga wale ni marafiki na mnamchukua mchezaji ambaye anatokea pale. Hamuoni kama mnasajili mamluki kaka?
Hakuna mamluki. Angekuwa Mtanzania ungesema mamluki, lakini yule ni Mgana kaja kufanya kazi. Sawa, yule ni Mgana kaja kufanya kazi. Hana mapenzi na Simba, hana mapenzi na Yanga Afrika. Yule yeye amekuja kufanya kazi, anachoangalia ni kazi.
Pesa.
Ingelikuwa anachukua kutoka hawa Waswahili wetu hawa. Waswahili wenzetu. Hapo ungesema na mapenzi na Yanga.
So mpaka kufika Tanzania ameletwa na engineer, kwa kila kitu amesimamiwa na engineer Hersi.
Sawa, unaweza kuta limleta. Unaweza kuta limleta kama alimsimamia Engineer Hersi, sasa mpeleka Singida, fadhila zake zilishakwisha, anaangalia fadhila nyingine. Fadhila zake za kumleta zimekwisha na faida yake ameshapata.
Zimekwisha.
Sawa, sisi tunamnunua, anakuja kucheza mpira kama alivyocheza Bernard Morrison. Itakuwa kaka, itakuwa ni balaa.
Isije kaja kutokea ameanza kuna sehemu nacheza na Yanga anakosa magoli, mkasema Mangungu katuletea kibaraka wake mwingine.
Huyo Mangungu atakuwepo wakati huo. Wakati Mangungu ndiye anapewa thank you ya mwisho.
Bwana.
Mbona tuambia Mangungu?
Mbona bado yupo na dalili za kuondoka hana?
Mangungu atakuwepo wakati Mangungu anapewa thank you ya mwisho.
Dalili za kuondoka hana.
Anasema hivi, dalili za kuondoka ana, kwani muda wake umebakia miezi mingapi? Hata muda tu umebakia miezi mingapi? Unatuambia dalili za kuondoka ana. Dalili za kuondoka ana, mwanzo kichwa kinamuuma. Anaona kama miaka iongezeke. Pengine uchaguzi ndio ulikuwa umefanya kama mwaka jana.
Basi mnamrudisha yule.
Amrudishe nani? Kwani hii alichaguliwa?
Wanachama.
Hii alichaguliwa hii. Hii si Lihamwike tu tufanyia uhuni. Lihamwike mwenyekiti wa uchaguzi alifanya uhuni, akaleta majibu maneno mpaka tangaza, yeye akushinda.
Na mlipiga makofi wakati huo.
Kwenye uchaguzi alipiga nani makofi? Hizo kula hizo kula zilizoingizwa hizo kula feki saa 8 usiku za kuzima taa.
Nyinyi ndio wanachama mlioshiriki.
Mpaka taa imezimwa. Bwana twende na mambo mengine bwana, twende na mambo mengine. Huko tuache kwanza.
Nakumbuka mdhamini wenu ambaye anahusika na masuala ya jezi Jayrutty. Wakati mnaingia naye mkataba wa bilioni 38, alitoa ahadi kwamba atawasajilia mchezaji kwa yule ambaye mtamtaka kwa upande wa wanachama, lakini mpaka sasa mpo kimya.
Ndio tunamwangalia. Tunamwangalia ahadi zake. Tunamwangalia ahadi zake. Na yeye akizingua atapewa thank you. Na yeye akizingua atapewa thank you.
Mshaingia naye mkataba
Tunamwangalia. Amaka kwani mkataba uvunjwi? Kama hakuleta Eliza, kama hakujenga uwanja, hakuleta mchezaji, nani kavunja mkataba? Si maneno yake mwenyewe. Sisi tunamwangalia.
bilioni 38.
Atazivunja mwenyewe kutulipa sisi. Sisi tunataka kusikiliza ahadi zake. Tutaangalia usajili huu, kaleta mchezaji kweli? Ama pengine unaweza kukuta sisi tunaongea tuko nje. Pengine katika wachezaji wanaosajiliwa, pengine na yeye anachangia lake kuleta.
Lakini yule alisema atatoka upande wa wanachama, nyie mtakaomtaka, na nimeona kelele zenu nyingi mnapiga kwa Faisal Salum.
Ndio hivi, tusubiri usajili haujaisha. Tusubiri usajili haujaisha. Hatuwezi tukamzungumzia vibaya Jayrutty kwa sababu usajili haujaisha. Sawa, ngoja usajili uishe ndio tutajua je, ameleta mchezaji kwa upande wa wanachama au hajaleta.
Je, wakati ligi inaendelea Eliza imekuja au haijaletwa mpaka ligi inakwisha? Sawa? Bado maka Ulaya mbali ujue. Unaweza kukuta kitu kiko majini kinakuja. Eliza. Eliza. Eliza.
Na Faisal.
Eliza na Faisal, maumivu upande ule. Wao wameona ameleta maumivu kwa Shabalala. Mchezaji alikuwa anakabia macho.
Na inawauma kweli.
Ah, sisi haituumi. Magoli mengi ya Simba yamefungwa upande wa Shabalala, alikuwa anakabia macho. Tulikuwa tuna mipango kutafuta beki mwingine. Kama Nauma angekuja angefiti, alikuwa Shabalala anasubiri. Lakini Nauma tu pengine hali ya hewa na nini, pengine imejishangazi hapa imemsumbua.
Kwa hiyo leo hii baada ya Shabalala kuondoka mnamwona alikuwa uchochoro.
Wa kawaida, kwani uone magoli mengi kwa kula hata wao walikuwa wazungumzi hicho kitu. Yanga wao walikuwa wanasema hicho kitu, kwani kuna mtu alikuwa haoni pale? Magoli mengi alikuwa haoni. Anakimbizwa anakabia macho. Magoli mengi yametokea kwake. Sisi tunasema hivi, zama za Shabalala zimekwisha kwa Simba. Sawa, hata mitume walikuwa wana zama zao mpaka akaja mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipita mitume wengi, kila mtume alipita zama zake. Kwa hiyo na Shabalala zama zake Simba zimekwisha. Sisi hatuhitaji kumzungumza sana Shabalala. Sisi tunasema tunamtakia kila laheri kwenda zake Yanga Afrika, hana cha kupoteza kwetu, hatuna cha kupoteza kwake. Sawa sawa. Hao wanaosema wamepata kipya wao. Kama wamepata kipya kinyemi ni wao. Sawa? Maka kuna msemo fulani wanasema, unasikia? Wewe unasema hichi kibaya, wenzako wanasema tutakipata lini? Ndio walikuwa wanasubiri wao. Lakini sisi tayari tumesema alhamdulillah.
Wale wanaosema kwamba kila Simba wakiitengeneza timu Yanga wanaibomoa. Yanga wanakuja neiba mfuko mmoja wa simenti anakimbia nao kama alivyofanya kwa Chama na sasa hivi amefanya kwa Shabalala. Ni kweli?
Yanga habomowi. Chama amecheza Simba karibuni misimu 6, misimu 7. Pale unabomoa. Sisi tulikuwa tuna matarajio ya kuingiza maingizo mapya. Pale unabomoa au ndio wanawachukua kwenda kuwalipa pension walizofanyia kazi Simba. Sisi tuna mkataba nao kuwalipa pension wachezaji. Hao na mimi nafikiri Yanga tuna mkataba nao wa NSSF wao. Huyu anafanya kazi kwa mshahara, pension anakwenda kuchukua Yanga.
Kwa ndio mnachowafanyia
Shabalala miaka 12. Leo unasema kaibomoa Simba. Ha? Kama tulileta Nauma ili kwa sababu ya kuja pale, lakini tu mipango iko sawa, unasema kabomoa.
na mkamtimua.
Yeye anakwenda kulipa pension zetu, anakwenda kuwalipa wale pension zao. Ndio ujue kama Simba kubwa Afrika. Kazi anafanya kwetu, pension anakwenda kuchukua kwa wajinga wajinga. Pension anakwenda kuchukua kwa wajinga wajinga. Na watachukua sana pension. Na hii watachukua sana pension, watachukua sana pension.
Mzee Maneno, ukianza kupiga kelele kuhusu Shabalala mimi nitakuja.
Nasema hivi, wewe njoo tu. Shabalala alikuwa hayuko tena mioyoni mwetu. Tulikuwa tunaishi naye tu kwa sababu ya mazoea. Unajua? Tulikuwa tunaishi naye kwa sababu ya mazoea. Sawa sawa. Kwani hujawahi kuona kuna ndoa nyingi watu, mtu mwanamke anaweza kuwa na kamuuzi mtu sana, lakini basi afanyeje? Wanaishi pamoja kwa sababu ya watoto tu, wale watoto lakini mtu hayuko tena kwenye moyo wake. Ndio na sisi na Shabalala sasa. Tulikuwa tunaishi naye kwa sababu tu ya mazoea, lakini sote Shabalala ndiye alikuwa tegemezi Simba, hapana. Tulikuwa tuko kwenye mipango ya kuleta watu.
Msemaji wenu alisema huu ni wakati wa kuzungumzia timu ya taifa. Kwa hiyo hata nyie ambao mnapiga kelele kuhusu Mangungu, kuhusu nani, tulieni kwanza, mambo mazuri yanakuja.
Huo ni mtazamo wake wa Ahmed Ally. Kila mtu ana mtazamo wake. Ahmed Ally ni mwajiriwa. Sawa, Ahmed Ally ni mwajiriwa. Kazi ikiisha anakaa pembeni. Lakini sisi wanachama tutakuwepo. Sasa hawezi kutuambia sisi tutulie. Sisi wenye Simba hatuwezi kutuambia tutulie.
Kwa nini msimsikilize msemaji mwenye dhamana ya kuisemea timu yenu?
Sawa? Msemaji tumemwajiri sisi. Sisi ndio waajiriwa. Sisi ndio mabosi wake. Hawezi kutuzuia sisi mabosi wake. Sisi ndio mabosi. Sisi tutazungumza. Sisi tutazungumza kwamba hata yeye akitakiwa apewe thank you, anaweza kapewa thank you na Mangungu thank you. Sawa sawa? Hey! Sisi ndio waajiri wake. Sisi ndio waajiri wake. Siku yake kuoje mwambie hivi, awe kidogo na nidhamu kwenye ajira. Anaweza kapewa barua ya onyo. Anaweza kupewa barua ya onyo. Huwezi kumwambia mwajiri wako anakuonya wewe mbona hukwenda kuhoji watu. Unamwambia tulia. Itakuwa nidhamu ya kazi hiyo. Hey, awe na nidhamu kwenye kazi. Afanye majukumu yake. Masuala ya Mangungu na wanachama tuachie sisi. Mangungu tumemchagua, sisi kumchagua yeye. Yeye tumemwajiri sisi. Yuko pale kwa dhamana yetu sisi. Sawa? Kwa dhamana yetu sisi. Analipwa mshahara kwa dhamana yetu sisi. Kwa tunakwenda tunalipa viingilio, tunalipa kadi, tunaisupport timu. Sawa sawa. Kama sisi kwa siku bila kumsupport asingeishi mpaka leo kwa matokeo yote mabovu yaliyokuwepo. Lakini hata matokeo mabovu yaliyotokea, lakini bado sisi kwa sababu ni mwajiriwa wetu, tulitembea naye, tulizunguka naye, tulifanya naye hamasa kwa jasho na damu, kwa jua na mvua. Sasa atulie, yeye afanye kazi zake za ofisini, ili la Mangungu atuachie wenyewe.
Young Africans jana wameshusha chuma kingine, Offen Chikola. Fundi wa boli.
Chikola. Mkopo huyu kana kwa mkopo huyo. Huyo anasema hivi, mnajua nyinyi waandishi wa habari, Huwa mnatengenezwa na Yanga.
Wamemnunua.
Yanga inawatengeneza sana sana yani.
Nimeficha.
Yaani inawatengeneza kujaribu, yani kujaribu kuipromote Yanga, eh?
Nini tena?
Ukija kuangalia huyo Chikola. Chikola ndio kutoka amemchukua kwa mkopo. Chikola anatokea Tabora. Samahani, Chikola anatokea Tabora. Sawa? Tabora. Tabora inaongozwa na mtoto wa Ndama. Mtoto wa Ndama ni Yanga Afrika. Na isha kuifadhili Yanga. Kwa hiyo hilo wala mimi sishangae.
Sasa mbona kila timu Tanzania hii ina uhusiano na Yanga, kila kukicha mnaibua, hata Tabora naye ana uhusiano na Yanga.
Wala sishangae. Mtoto wa Ndama ujuka mtoto wa Ndama Yanga. Mtoto wa Ndama sio Yanga. Na ndio alikuwa fadhili hapa katikati kabla ya kuja kina Msolwa.
Kwa Yanga anamiliki timu ngapi Bongo?
Hizo hizo alizodhamini. Kwani hiyo Tabora huoni kama imedhaminiwa na JSM? Tabora haijadhaminiwa na JSM katika ile timu 8? Au haimo?
Ile iliwafunga Yanga ile.
Ila haimo. Haimo. Ile ilikuwa bahati mbaya tu. Ile bahati mbaya tuliwaambia Tabora kuifunga Yanga sio kwamba eti namna gani. Bahati mbaya tu. Pengine wachezaji walitembea sana mishangazi huko, wakaenda pale wamechoka, hilo watoto wakawaokota. Mechi ya pili umeona kilichomkuta nini Tabora? Kilimkuta nini Tabora huko Tabora?
Nakumbuka.
Hey, sasa usije kuona ukiniambia Chikola kenda kwa mkopo. Waambie kuonyesha pen slip ya kulipa hela Tabora. Na wakuonyesha pen slip, watuonyeshe kama nilivyokuonyesha mimi siku ile pale pen slip. Wakuonyesha kama wanayo hiyo. Kama hawaja kuonyesha barua ya mkopo.
Sasa nyinyi mbona mpo kimya sana kwa swala la usajili?
Tunasajili kwa weledi. Tunasajili, kamati yetu ya usajili inasajili kwa weledi. Kwa sababu unajua kwenye usajili lazima usomee. Lazima usomee usajili.
Usomee.
Hatusajili kihunihuni kama hivi kishamba shamba kama anavyosajili rais wao. Unakwenda kuchukua mchezaji mechi 10 hajacheza. Unakaa naye eti unacheza naye draft.
Kama anavyowapora.
Shamba. Ule si ushamba ule.
Kama anavyowapora.
Ampole nani? Ampole nani?
Sana wapora Simba wachezaji.
Ule usajili sisi hatutishi usajili wa kishamba, huwa kuchukua wazee. Sisi tayari tunataka kuwapa barua za kustaafu. Unakuja kuchukua wachezaji tunataka kuwapa barua za kustaafu. Mbona hakumchukua wakati ule Shabalala yuko moto? Sawa sawa. Mbona hakumchukua wakati ule Shabalala yuko moto? Leo unakuja kusema eti mimi nataka kumchukua Mpanzu. Wajeuri wanayo hela wanayo. Bajeti yao usajili bilioni 3. Mpanzu gharama yake bilioni 2.5. Nimetoa Ulaya nimeleta hapa.
Elie Mpanzu.
Na yeye akatoa Ulaya alete hapa. Anafikiri rahisi rahisi hivyo.
Mpanzu tumemtoa Kongo bwana.
Kongo wapi Mpanzu alikuwa Jenki? Au hakuwa Jenki? Anakuja mimi namtoa wapi?
Hakuna aenda kufanya majaribio.
Sawa, si nimemtoa Jenki, maka tumepishana hela mimi na Jenki. Kashindwa Jenki, mimi nimemaliza.
Yangi kule kafeli uwezo.
Anakuja hapa. Hakuna uwezo. Jenki naye alishindwa. Uchumi wake kidogo ulishuka. Mimi nimetia hela kubwa, nimeleta Mpanzu hapa. Kibisa wala anafanya mambo yake kipepeo. Ataweza Yanga wachezaji mikopo? Wachezaji wa Yanga wengi kuangalia asilimia kubwa, karibu na asilimia robo tatu wachezaji wa Yanga ni mikopo. Wengi wanakuja kwa mikopo. Ila wanadanganya watu kufunika funika magirini mengi, magumashi mengi.
Kwa hata yule ambaye anawasumbuaga ipo kwa mkopo.
Wakikaa na waandishi wao, wakikaa na hao wachambuzi kama kina Hans Rafael, watoto wadogo wadogo wajinga wajinga hawa. Basi wakienda kupata 200 200 pale Samora, basi kelele kuikandia Simba tu hivi, mara hivi, ujinga ujinga tu. Hawa wachezaji wa magumashi wanakutisha. Eti yao Chikola. Mkopo.
Mara Conte.
Yote mikopo. Unakwenda kuchukua mchezaji mbovu mechi 10 hajacheza. Mechi 10 hajacheza unapiga kelele. Sasa sikia kaka. Sikia kaka. Nakupa tu siri. Nakupa, sinajua hizo siri unazo ila hutaki, unataka kunichokoza tu bwana. Unajua Galaxy una matatizo.
Nipe.
Galaxy una matatizo Galaxy. Mimi sipendi matatizo Galaxy.
Nipe hizo siri basi.
Naona jana ulionyeshwa vyuma vile viwili tu, vile vyuma viwili. Kuna yule mmoja mpira hata ukiwa hapa analeta mguu mpaka hapa, anakomba hapa, hakugusi, anarudisha hapa, alafu anasogea hapa, twenzetu mbele huku utakiwi.
Nani huyo?
Diao. Roberto Carlos, Roberto Carlos, Carlos, Carlos.
Wakati Diao.
Kaka hatari kaka yule mtu. Hatari. Ile ya Pacome siku ile sababu penalty kwa Diao ile. Wala ule mpira wala, yani pale kupeleka juu pale. Yeye alikuwa anaupiga kwa kichwa na utoa huku. Pacome ndiye anafanya faulu, kakanyaga mtu kichwani. Hatari huyo mtu kaka. Kona zote, ngo zote anakukomba tu.
Au sio?
Kaka itakuwa hatari hiyo balaa.
Sio kaja kumkataa mzee.
Ah, wapi?
Teknolojia inatunza vitu hii.
Hakuna wapi. Wewe tunza tu. Tunza njoo niulize. Tunza njoo niulize. Kaka ni hatari. Roberto Carlos. Carlos, Carlos.
Umemuona Caicedo?
Nasema hivi, eh?
Caicedo umemuona?
Caicedo yupi?
Mido ya mali hiyo.
Ah.
Inaitwa Kante.
Subiri watu wanakuja. Huyo Kante huyo.
Msenegal.
Huyo Kante Msenegal nakwambia huyo. Ndio maana nimekuwa kuna vyuma hivi viwili. Nimeangalia clip hapa na Mbagala waya.
Wanasemaga
Clip zake nimeangalia ile pira anayopiga ile. Huyo unayosema protector huyo. Huyo protector huyo. Safari atakuwa shati. Safari atakuwa shati.
Unashikilia.
Yaani aandae na tiketi ya kuachwa na Yanga safari. Aandae? Yaani huyo jamaa huyo.
Anakuja kuvunja rekodi ya Abdalla Kibadeni ya goli 3 kumfunga Diarra mguuni kwake, anawafunga Yanga huyo Diao. Ya Abdalla Kibadeni haijavunjwa hiyo.
Yanga hii leo kufunga mara 5 mfululizo.
Nasema ya Magarini huko kumtumia dalali tulimweka pale. Kupandikiza dalali. Huyu dalali alitupandikizia. Huyu dalali alitupandikizia pale tufanya magumashi tukafungwa alituchomesha. Hii inakwisha.
Umemsikia Alikamwe lakini
Hii inakwisha. Hii inakwisha. Angalia sana kwenye hili, sisi tunalumbana na mwenyekiti wetu, sisi tunamwambia mwenyekiti wetu ajiuzuru, mwenyekiti aondoke, tayari tumemchoka. Kazi aliyotumwa na Yanga ya kufungwa mara 5 imetosha. Lakini kazi ya kumtoa Mo Dewji hii akaferi. Tunawaambia hii kaferi. Wanaopiga kelele ni wao. Kwenye mitandao wanaopiga kelele wao. Ili la kwenu. Ili la kwenu.
aliwahusu.
He? Ndio ujue hao wana faida na huyu mtu. Unajua huyu mtu alikuwa kiongozi wa Pan Afrika.
Wanawatakia mema.
Mema umtakie nani? Sisi na Yanga tuna udugu, sisi tuna udugu na Yanga bana.
Si majirani zao Simba. Watani wa jadi.
Sisi hatuna udugu na Yanga, kutani jadi vipi?
Au nyinyi ni maadui wa jadi?
Sisi hata wadugu wa jadi. Si unaona kazi nakutana pale? Mimi na Yanga na udugu. Kwa yote aliyofanya hapa. Umeona magumashi aliyofanya kwenye finali za CAF. Alizofanya rais wao kupita Cairo na nini huku na yule rais kule kutupa mechi pale kwa Zanzibar. Hukuona ile mimi na udugu na Yanga, tuna udugu wapi?
Lakini wanasema rais wao ni rais wa wote.
Sisi hatuna udugu na Yanga. Wao kimpango wao na sisi kimpango wao, sijipendekeze kwetu sisi.
Wanasema rais wao ni rais wa wote.
Rais wa nani?
Rais wao ni rais wa wote.
Sisi hatumjui, hatujamchagua sisi. Huyo rais wa ndizi.
Mwenyekiti wa vilabu
Huyo rais wa kuuza ndizi sokoni. Sisi hatujamchagua huyo. Mwenyekiti wa vilabu nani?
barani Afrika.
Huyo rais wa kuuza ndizi. Rais wa Afrika na rais wa vilabu Afrika anakuwa mshamba namna ile. Umesajili wewe, ushamuona Perez kasajili mchezaji hapo anacheza naye draft. Ule si ushamba.
Ule si ubunifu.
Ule si ushamba. Umeshamuona Perez. Perez anamtoa Perez anamtoa Cristiano Ronaldo Madrid. Anamtoa Cristiano Ronaldo Manchester.
Manchester.
Anamleta pale. Ulimuona kakaa naye anakunywa naye chai mara hivi, unamtishia nani? Unamlingishia nani?
Lakini rais mwenye tabia pia ya kufuata wachezaji nchini kwao ni Florentino Perez pia wa Madrid.
Nasikia? Sawa.
Kwa hiyo injinia anapiga mule mule, yani kama Madrid.
Nasema hivi, kwani sisi tunawatoa wapi? Kama huyo Conte tumemtoa wapi? Tumemtoa hapa.
Yes, mnawasubiri airport.
Conte tumemtoa wapi?
Si mnawasubiri airport pale.
Airport. Watu wako kazini kaka. Watu wako kazini. Conte kafuata ku Senegal huko. Kafuata ku Senegal. Alafu na nikwambie kitu sasa. Nikwambie kitu. Dili la Conte. Kahusishwa Sadio Mane.
Hapo unamzungumzia unanichanganya.
Sadio Mane kahusishwa na hili, kasema mtoto kaambiwaje? Sadio Mane kaambiwaje? Sadio kama mtoto nenda huku.
Sasa sio Conte. Conte washamchukua Yanga, ni Kante.
Huyo Kante. Unajua majina yanafanana fanana.
Kumbe Conte bado yuko moyoni mwenu.
Wala haiko mwenye kwetu. Ila majina tu yanafanana ya kimagharibi. Kwa sababu yana Kante, unasikia? Na sisi tumewachomesha hawa.
Mmewachomesha?
Tumewachomesha.
Kwa namna gani?
Sisi wao, sisi wakati tunamtaka Kante, tumetaja Kante, wao wakafiri Conte, wakakimbia haraka haraka kwenda kumaliza hela kwa Conte. Kumbe si mchezaji tulishavuja, yani dili lilishakufa muda mrefu.
Alikamwe
Wamekwenda kuingia miba. Ile miba.
kasema hivi, usajili wenu nyie mzee wangu ni kama biashara za magendo. Mnaficha ficha, yani kama msionekane hivi.
Ndio biashara inaolipa hela hiyo. Biashara yote ya magendo ndio ina utajiri mkubwa huo.
Ndedeka.
Biashara yote ya magendo ina utajiri mkubwa.
Lakini kibuma mmeisha.
Nasema hivi, biashara yote ya magendo ndio ina utajiri mkubwa huo. Ikija kubuma, hiyo unasema ikibuma, inakuja kubumia kwenye kuchukua kombe. Yaani ikibuma tayari kombe la Afrika naleta hapa.
Sio inabuma ndo yale magalasi.
Yaani itabumia kombe limeshalileta hapa ndio inabuma hapo. Sio hivi hivi tu kwa usajili huu, kwa biashara hii. Sisi tusajili watu wachezaji kama wanauza ndizi, unaenda kuwachukua sokoni. Mchezaji kama unakumchukua sokoni hapo Syria unamleta hapa basi tayari kisha saini. Unacheza naye draft yani. Unacheza naye Zuna si draft. Yani rais mshamba mshamba yani. Mwambie naondoa ushamba, mnapoongea naye mwambie rais, wewe kuwa rais ondoa ushamba huo.
Hivi huyu rais mshamba tangu aingie umemfunga mara ngapi?
Huo ushamba. Nani?
Huyu rais mshamba.
Uko kusaidiwa na viongozi wa staafu wanaoniumiza viongozi wa serikali wa staafu, kama ulivyoambiwa ilipigwa simu pale wazuie hao wasiingie.
Ah, kumbe ana msaada.
Anasema hivi, sio wengine kwenye timu hiyo.
Wako wengi pale wanawachangia.
Simba ni mtoto yatima, ujue hilo.
Anatia huruma.
Simba ni mtoto yatima, napambana mwenyewe, lakini ndio nauleta mpira hapa tulipofikia. Mpaka nyinyi leo mnakaa na hivi vitu, mnakuja mnazungumza habari za wazi kwa sababu ya Simba.
Sio
Kama si Simba leo tusingeongea hichi kitu hapa.
kwa nini
Lakini tu watu hawana shukrani. Watu hawana shukrani kwa makubwa yote anafanya serikali. Kwa makubwa yote tunayofanya Simba. Watu hawana shukrani. Mafirigusu mengi, madudu mengi wanatufanyia. Sawa.
Yanga wanasema hamjawasaidia kitu. Yanga wanasema hamjawasaidia kitu.
Kwani amekwenda mara mbili kucheza klabu bingwa ile, alikwenda kwa pointi zake yeye?
Si uwezo wake.
Kwa pointi zake yeye, simuulize kwa pointi zake yeye. Alikwenda kwa pointi zake yeye, alikwenda mara mbili.
Uwezo wake anasema.
Yeye kisha nibeba mimi. Yeye kisha nibeba mimi. Anayeongoza hapa kwenye pointi za Afrika nani anaongoza?
Kwenye hizi pointi nyingi, kwenye hizi pointi nyingi, nani ana pointi nyingi?
Kwani zinaendaje mzee wangu?
Mimi na pointi mimi na pointi kama sio 45, 48.
Sawa, Simba anazo nyingi.
Yeye ana pointi ngapi? Hao wamekalia kelele, tuna sifa. Nimekuambia Yanga kama Uingereza, timu wana, lakini wanavyo matangazo basi Uingereza. Uingereza angepata mchezaji kama Ronaldo, angetangazwa hata kafa miaka 100 lakini bado angemtangaza. Uingereza wanavyojua matangazo. Wangepata mchezaji kama yule Messi angetokea Uingereza, yeye hata miaka 2000 kisha kufa, lakini bado watamtangaza. Hawana watu lakini kelele nyingi, matangazo, wanajua kupromote vitu. Kwenye hilo wamefaulu. Kwa promote wachambuzi njaa njaa kama kina Hans Rafael njaa. Njaa njaa.
Kila ambaye anasema, kila mchambuzi anayesema Simba ni mchambuzi njaa.
Kutwa. Njaa. Kwa sababu kuna vitu vingine anavyosema unaona kabisa wao swala kuisifia Simba hata inapofanya vizuri hawawezi kuisifia Simba, labda ikandie. Si njaa hiyo. Hata kafanya vizuri usifii. Wewe unazidi kukandia, si njaa hiyo.
Sasa nyinyi mmegawana wachambuzi.
Si njaa hiyo.
Na wale ambao wanaisema Yanga vibaya.
Nani anasema Yanga vibaya? Kuna nani? Kuna nani? Wachambuzi wote wakina Salamba, si nani, wakina nani wote hapa. Wote mpaka namtaja huyo Salamba, sijui chuma cha Mjerumani, huyu mwenzangu na mimi mbeba magunia ya viazi Mbeya.
Unawataja mwenyewe. Nani?
Nilimuona huyo yule pale beba viazi wakati ule. Habari kasomea wapi yule mtu?
Nani huyo?
Huyo chuma cha Mjerumani huyo. Nimuona hapa kasomea Mbeya. Wewe unavaa miwani meusi hata usiku. Hata ukimkuta usiku wa kiza kavaa miwani meusi kama mimi hivi. Sasa hii miwani ya jua. Hii miwani inavaliwa wakati huu wa jua.
Wakati wa jua.
Waka usiku hata vumbi kidogo imetulia. Sawa?
Mzee wangu tumalize na hili.
Yeah.
Mangungu aondoke au tumpe mitano tena?
Unasema? Mbona kishaondoka huyo? Yaani inasubiriwa barua tu. Huyo kishaondoka. Yaani inasubiriwa thank you tu. Inasubiriwa barua ya thank you mtangazaji.
Inasubiriwa nini?
Barua ya thank you isainiwe.
Na
Tunasubiri barua tukusaini ya thank you.
ulisema una mkataba na Yanga, wachezaji wanastaafu, pensheni wanalipwa na Yanga.
Wanalipwa na Yanga. Kama na yeye barua yake Yanga atakwenda Yanga kufanya kazi Yanga. Sawa? Sasa atakuwa tayari muda wa kustaafu umetosha.
Ndio.
Sawa? Maka huyo ndo anapewa thank you ya mwisho. Tukimaliza usajili thank you ya mwisho anapewa huyo. Hatuna haja naye.
Mimi nimemaliza mzee wangu.
Hatuna haja naye. Ameshindwa, ameferi kila kitu. Kama kwa busara, kama ana busara, familia yake, ndugu zake wamshauri tu, atakuja kupata aibu. Ajiuzulu tu, ajiuzulu. Yaani hatuna kificho, ajiuzulu, ameshindwa. Wana Simba tumuhitaji tena. Hatumuhitaji, hatumuhitaji. Ajiuzulu tu kwa heshima na taazima, ili alinde heshima yake. Hata kesho na kesho hiyo mikutano ataheshimiwa kama mwenyekiti mstaafu, kama alivyojiuzulu Swedi Nkwabi. Bado hata saa hata safari anataka mwenyekiti, twende kidogo mwenyekiti wa zamani, twende Nairobi, twende Nigeria, twende Cairo. Heshima ile aipate, lakini akisubiri hicho atakuwa kafutika kwenye ramani ya mpira.
Waambie Mangungu mitano tena.
Hakuna mitano, Mangungu ya mwisho.
Shukrani. Shukrani sana.
Mangungu ya